Jamani, kuna mwenzetu ana swali, hebu tumsikilize.
Yu wapi? Mungu huwa yu wapi?
Swali lako limesikika. Wenzio wana majibu hawa. Hebu naomba majibu yao mafupi mafupi jamani. Ehe, pale nyuma wasemaje wewe?
Anakuwa sehemu fulani.
Okay, vizuri. Umejibu vizuri sana kwamba Mungu yuko sehemu fulani. Hiyo sehemu fulani sasa ndio tunataka tuijue. Mwingine nyosha mkono.
Pale alipokuwa siku ile.
Sio wewe. We majibu yako naona kama watu hatuyaelewi vizuri. Wewe hapo pembeni yake, hebu ongea naye.
Hivi kweli huyu Mungu yupo na huu mchafuko ulio
Wewe kijana mkorofi sana. Si wote tunajua Mungu yupo. Aya, sisi tunachotaka tujue tu ni wapi alipo huyu Mungu. Wote tunajua Mungu yupo. Kaa chini. Naona kidogo kidogo mnaanza kutoa pointi. Hebu tuambie sasa, maana mimi nahisi au labda Mungu amejificha. Eh?
Huwa hajifichi.
Naamini kwamba Mungu hajifichi. Mungu hajajificha. Sasa kama Mungu hajajificha, Sara, hebu tuambie Sara, wewe una mawazo gani? Simama tuambie.
Nguvu zake zimetanda mahali pote.
Kwa hiyo ina maana inawezekana tukaanza kuziona nguvu zake kabla hatujamuona yeye, au si ndio maana yake? Okay, mwingine pale unasemaje?
Asubuhi na mchana yunawe na jioni na usiku.
Hilo jibu nilikuwa ninalitegemea hilo. Okay, dada pale nyuma umependeza kweli kweli mwenyewe, mashallah, umependeza. Hebu nawe tupe jibu lako, unasemaje?
There is a God in heaven.
Sasa wewe ndio umegonga kwenye pointi moja kwa moja, umetaja sehemu Mungu alipo, maana umeongea Kizungu. Hebu turudi kwenye lugha yetu ya taifa, ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Yupo Mungu mbinguni.
Yaani majibu yote waliotoa mimi nayapigia mstari. Wewe uliyeuliza hayo majibu aliyojibu ndio hayo hayo. Haya, kwa hiyo kwa pamoja sasa wote kabisa tunasemaje?
Ukweli Mungu yupo.